Ai, jameni. Hadi Burnley mnataka kukaza jamaa Burnley. Na mnajua vizuri hiyo game tunaenda na interim coach. Na interim coach kupigwa ni ngumu, hapigangwi. Huyo Fletcher kwani si yako unbeaten? Kwani amepigwa na nani? Amepigwa na nani sahi? Na ndio ameenda kushikilia macho game kesho. Kesho itakuwa mbaya kwa hao Burnley. Sisi game team za championship hatutakubali watupige. Hatutakubali. Najua kesho Matheus Cunha ako na bao yake. Zirkzee ako na bao yake. Benjamin Sesko ako na bao yake. Na unajua vizuri Bruno Fernandes kuna haita tena atacheza kesho. Ni mbaya. Ni mbaya. Hawa. Alafu tukingoja Ole Gunnar Solskjaer. Ole Gunnar So ni mbaya, itakaa mbaya. Hii timu ni bwaka la madhi. Kupigwa na championship tuletee Chelsea.
Ni ati unaweza dhania Ole Gunnar akikuja na kuja kuwaokoa. Unaweza dhania ile furaha wako nayo ati Ole Gunnar atakuja wapeleke mpaka namba 1. Nataka kusema hivi, leo pale Turf Moor kuna waka moto. Kama sio draw ni kuchapwa. Kama si draw ni kuchapwa. Huyu kocha anaitwa Darren Fletcher, imeanza itakaa mbaya. Huyu ndo anainua next. Huyu ndio atakimbia next, atasema hiyo timu sitaki. Hii timu iko na dogu, mimi siitaki. Mimi nataka kusema hivi, pale kuna kina Antony. Pale ni kubaya, pale ni kunonzero, pale ni kunoma, pale itakaa mbaya, pale Turf Moor timu inaingia peke yake inachukua mpaka clean sheet, ni timu kubwa Arsenal. Hakuna timu nyingine iko na hiyo nguvu. Ati oh, Ole Gunnar akikuja, sijui wewe Ole Gunnar will when will come atafanya nini? When mpaka lini? Nataka kusema hivi, hii game ya Burnley tumewekelea Burnley mikono. Hata kama ni draw mchukue bana.
Hatuwezi draw mara tatu.
Lakini siku hizi nayo una win sana. Una win na mdomo.
Hatuwezi draw mara tatu.
Man United are traveling to Turf Moor.
Yeah.
Kwenda kukutana na Burnley.
Yeah.
Game itakuwaje hapo?
Sisi tuta win. Hatuwezi draw mara tatu.
Lakini siku hizi nayo una win sana. Una win na mdomo.
Hatuwezi draw mara tatu. Hii list venye imeleta kichwa. Na ni Sesko wanafaa watumie Sesko M-Pesa. Hii list tulikuwa tunaua na Sesko mapema. Kama sisi Sesko kumiss tu kidogo kidogo saa hizi wakikula hata nne. Lakini wa thanks Sesko leo. I think Sesko atafungua kakili next game.
Yes.
Yeah.
Tumeona pale kocha amesema Sesko manza hakuna drought sana. Wewe una feel aje kama fan?
Mimi nampenda. Sesko is a good player.
Yes.
Shida yake ni venye ana lose ile, niseme aje. Yaani ile power kwa mguu.
The confidence pia.
Confidence hana.
Yeah.
Anaogopa, ana panic. I don't know why, but sijui ni Premier League anaogopa.
Yeah.
Wewe ulikuwa unaona zile mamiso alikuwa anatuma akiwa Leipzig. Zile zilikuwa mamiso. Hakuna goalkeeper alikuwa anafunga.
Ukitaka kujua hizo ni missiles.
Ukishika ni either ushika ama ukufe, zilikuwa hivyo.
Lakini mimi nauliza swali moja.
Yes.
Mbona mafans wa Man United walikuwa na so high expectations, yet Sesko alikuja kama amefunga only 13 goals?
Unajua tulikuwa tunaona venye hii ligi saa zingine unapata kama goalkeepers wanakonga jokers.
Yeah.
Na kufunga unaona hata ule player wa nini unaona anafunga bao. Hizo ndo bao Sesko alikuwa anafunga. Hiyo huyo player wa Fulham. Anaitwa Reid sama nani?
Reid.
Hey, Reid.
Yes.
Amefunga bao kali, hizo ndo bao Sesko alikuwa anafunga huko. So tulikuwa tuna expect bao kama hizo.
Sema ni mabanga tu.
Mabanga. Mabao zinakuwa kwa goal of the month, ziko kwa wiki zina pigana
Yes. Hata ina content for Puskas Award.
Puskas Award.
Yeah.
Hizo ndo bao za Sesko, lakini tunazimisa hapa.
Score prediction ngapi basi?
Naona ni 3-0.
3-0 in favor of Man United.
Manchester United, yes. Cunha mbili na Zirkzee moja.
Man United has failed to keep a clean sheet in the last of their 15 Premier League away matches.
Tuna kipi? Hii itakuwa ya kwanza.
Itakuwa kwanza.
Yes.
Haitakuwa 16 tena amefungwa.
Ni hii tunamaliza sasa, tumemaliza kufungwa sasa. Si wewe ujue kina Dela wanarudi. Inafungwa sasa. Hii ofa ya kufungwa inafungwa.
Burnley wapimwe. Burnley tumetoka relegation, wachunguzwe na wapimwe jamani, hapana bwana. Hey. Yaani Burnley wana discuss pale Turf Moor, pale kwa locker room. Hadi vile watachinja Manchester United. Hadi vile wanapiga Man U na Darren Fletcher jamani, game yake ya kwanza. Nasikia Darren Fletcher ndako kama pacha bwana, ati pale kwa midfield. Hapana bwana. Yaani nimesikia Burnley wamejipiga kifua. Wamesema ati oh, Man U hawana Mbeumo. Ati oh, hawana Amad Diallo. Ati oh, sijui ati Bruno Fernandes amerudi hayuko form. Ati oh, sasa ni mauzo, ati hii team lazima tushine nayo jamani, hapana bwana. Yaani Burnley mwache madharau, mwache madharau saa zingine. Yaani madharau Man U design. Mnataka kanyaga Man U shingo. Mnataka kuattack na kuua. Hapana bwana Burnley. Hey jamani. So kumaanisha leo Man U points 3 hawaoni. Points 3 hivi hawaoni. Hapana, Burnley pia wachunguzwe. Hii nayo wame overdo. Hey.
Halo, Manchester United versus Burnley. Na Man U iko na interim coach. Man U mtashangaa. Mtashangaa sana. Ati oh, Bruno amerudi. Tunakaza hiyo game. Man U nini? Burnley. Hata draw nakubali. Hata draw nakubali. Burnley nifanyie mambo. Man U nini?
Wacha uone leo Manchester tukichapa mtu sita.
Saka comedy ni aje?
Poa sana.
Nikikusalimia unaitika, unajua uko Oh, sawa.
Si ndio nimesema poa sana.
Manchester United versus Burnley. Naona wewe ni fan wa Manchester United. Unaona aje prediction yako?
Manchester United Nyamaza mamo.
versus Burnley.
Manchester United
Timu kubwa na hatuna coach. Tuko single, hatuna coach.
Burnley.
Si unaona Ngiroli Manchester United.
Ngiroli.
Oh.
Si Ngiroli China.
Ngiroli.
Ngiroli Manchester.
Manchester United.
Yes. So Manchester United versus Burnley.
Prediction yako ni ipi?
3-1.
Manchester United 1. Oh, Manchester United 3.
Burnley 1.
Oh, Sawa, wacha tuone game inaisha.
yes. Asante.
Au
Match day, the great Manchester United plays today and the whole world is happy. Kwanza saizi vile hata hatuna manager, leo lazima tu win. Hiyo Burnley tunaenda tuwapigie kwao, turudi na points zetu tatu kwetu Manchester. Leo Matheus Cunha lazima aweke hat-trick. Sesko lazima afunge. Leo nayo kupigwa hatuwezi. Kupigwa labda tupigwe munju bana. Manchester United must win today. 3 points lazima tuzichukue. Leo si V1, leo tunalala top 5.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment ya kutupatia viongozi wale wanakuja kutuibia? Sisi hatuna nguvu, sisi hatuna nguvu yoyote, sisi hatuna uwezo. Yote inayofanyika watu wa
Darren Fletcher's Manchester United lineup is officially here. We have Senne Lammens, Diogo Dalot, Lisandro Martinez, Bruno Captain Magnifico Fernandes is back with Matheus Cunha, Patrick Dorgu, Casemiro, Luke Shaw, Ugarte, Ayden Heaven and Benjamin Sesko. On the bench you can see Bayindir, Harry Maguire, Malacia, Leny Yoro, Fletcher, Shea Lacey, Mainoo, Mount and Joshua Zirkzee. Yes, you heard me right. Bruno Captain Magnifico Fernandes is back in the Manchester United lineup. Things you love to see. And when you look at the bench, Mason Mount is back in. Hey, Kobbie Mainoo is back in. Shea Lacey might even get a couple minutes today in the game. Hey, I'm not going to lie. A very good team for Manchester United. Obviously, Harry Maguire not fit yet to play. He just came back from injury. Matthijs de Ligt still injured. But it looks like we're getting our best 11 back. Because, oh my days, this is the best Manchester United lineup I've ever seen in my whole life. Darren Fletcher, 3 points. Let's go. Come on, United.
Marafiki wangu wa Manchester United, salimikeni.
Manchester United is playing today and the whole world is happy. Hiyo pani liwache ikuje. Tunaenda kuipiga pira coach. Hiyo timu tunaenda kuipiga pira coach. Saizi sisi ni kama saizi hatuna msasi. Tunaenda kuipiga pira huruma vibaya sana. Hiyo timu tunaipiga 5-1. Hiyo Burnley tunaenda kuifuruga tu, itakuwa mbaya. Timu bweka la Manchester United siku zombo. Hata kama hatuna coach, tunaenda kuipiga vibaya sana.
Bring it on, fam. Bruno Fernandes is back in the team. I can't tell if it's a back five or if it's a back four and Dorgu's back on the right wing. But I'm seeing Mainoo is free, Mount is free, Zirkzee is free. We are so back.
Manchester si ni leo. Manchester mikono juu.
Burnley versus Manchester United. Manchester United's first game free from the shackles of Ruben Amorim. Fletcher is going to be the manager for this game, and it looks like Ole Gunnar Solskjaer might come in for Manchester United to be an interim coach. I do not know about that. But as for this game, I believe that new manager bounce, or that free from the shackles, free from chains of Amorim bounce, should carry Manchester United to a victory here. This is Burnley. They are currently in 19th position. I know Man City has, I mean, Man United has been unpredictable this season, but I've been able to predict them a lot away from home. Away from home, I don't know why they are better than playing at home. I don't even understand why, but that is one truth. Another positive that I think Bruno Fernandes might be in the squad. I saw some news that he might be back, so he might be back fully fit. I mean, this is your best player, your most important player, your difference maker. So once Bruno Fernandes is back, very, very good news for Manchester United. At least that horrible Dorgu playing as a winger or something will stop. I'm very interested to see if Darren Fletcher will revert to Manchester United's traditional back four or if he's going to stick with Ruben Amorim's back five. I'm very, very interested to see the formation he used, how he will approach this game. That is, I think, is one of the most interesting games of the weekend, because I've been seeing Amorim's back five for a very, very long time, and now we can get an opportunity to see What Darren Fletcher has to offer. So he's a Manchester United former player, and I don't know what he's going to do. This is just a caretaker job. It's not really a full-time job. So let's see what Darren Fletcher can offer Manchester United as they head to Burnley in their away jersey that you can now get from the Adidas Stake store. You can also get their home or third kit or the Burnley. I think the one of Burnley kit should be available. Just check on our website or go to our store and shop right now. Delivery is worldwide. Just due to new manager bounce and all that, I just think Man United will get a win in this game. They will edge it 2-1. Sesko, do better. Your performances were not good. I have not even been good. You need to improve. You need to improve. A lot of money was paid for you. You need to improve. And let's see what Bruno Fernandes can do. And most importantly, I'm very, very interested in the formation Darren Fletcher will use.